Naam, tukiwa katika mwezi wa kukuza uelewa na kuhimiza kuhusu mtindo wa maisha ambao utafanya afya zetu ziwe imara. Hivi karibuni kumeibuka mjadala kuhusu wimbi kubwa la watu wanaokwenda kufanya mazoezi gym, lakini wengine hawafanyi vipimo vya afya kabla ya kunyanyua yale mavyuma eh. Wengine pia wanafanya mazoezi magumu bila kujua namna ambavyo changamoto zao za kiafya pengine zinaweza kustahimili ile aina ya mazoezi ambayo wanafanya. Lakini hebu tulitazame hili kwa ujumla wake. Mambo yapi muhimu ya kuzingatia kabla, wakati na baada ya kufanya mazoezi? Kwa sababu ni jambo muhimu. Wataalamu wanatuambia tufanye mazoezi, lakini hata ufanyaji wa mazoezi wenyewe pia una utaratibu wake. Sasa tutaangalia pia ambao wanafanya mazoezi kwenye gym wanazingatiaje jambo hili. Unakwenda tu kwenye gym pale na kuanza mazoezi ama unakuwa na trainer, na kabla ya kuwa na trainer unafanya vipimo vya afya? Wangapi wanazingatia hilo? Sasa tutalizungumza hili kwa kina, na tayari hapa tunaye Daktari Eli Mokozi Maleko ambaye ni daktari kutoka taasisi ya moyo JKCI kuzungumza zaidi kuhusu umuhimu wa kufanya vipimo vya afya kabla ya kuanza mazoezi. Daktari, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Lakini tunatamani sana kusikia kwako mtazamaji kuhusu wewe unazingatia vitu gani kabla, wakati na hata baada ya kufanya mazoezi. Utatuambia hapa kupitia 0763809770. Lakini pia kama una swali kuhusu utaratibu mzima wa kufanya mazoezi, kwa sababu daktari yuko hapa, unaweza ukauliza na yeye akajibu. Nakumbusha namba yetu ni 0763809770. Unaweza pia ukatutumia ujumbe wako kupitia namba hiyo hiyo na sisi tutausoma hapa. Daktari, kwanza tuanze kwa kuangalia, kujikumbusha, lazima tujikumbushe pia kwa sababu wataalamu mara kwa mara mnatuambia tufanye mazoezi, umuhimu wa kufanya mazoezi.
Okay, nashukuru, asante sana. Kwanza mazoezi, tunasema mazoezi ni afya. Na ukiangalia tunasisitiza sana, tunahimiza sana watu kufanya mazoezi. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mtindo wa maisha umebadilika sana na magonjwa ni mengi. Tukizungumzia magonjwa sio ya kuambukiza, non-communicable disease. Haya ni magonjwa ambayo kwanza kwa walio wengi yanakuwa hayana dalili za moja kwa moja. Faida ya kufanya mazoezi inakuepusha kupata madhara ambayo yanaweza yakatokea. Kwa mfano, kufanya mazoezi kunasaidia mtu kuweza kucontrol uzito wake, kuweka uzito wake kuwa katika kiwango ambacho ni kizuri. Lakini faida nyingine ya kufanya mazoezi tunasema inasaidia kubalance mood, ile mood stabilizer au emotional well-being ya mtu. Faida nyingine ya mazoezi inasaidia kucontrol kiwango cha sukari kwenye damu ya mtu. Kwa hiyo inasaidia sana hiyo. Faida nyingine ya kufanya mazoezi tunasema pia inasaidia kubalance kiwango cha sukari cha mtu kwenye damu, lakini pia kubalance shinikizo lake la juu la damu. Lakini pia faida nyingine ya mazoezi control uzito wake na ile emotional well-being yake, lakini pia kufanya mtu anakuwa physically fit, anamwepusha pia kupata magonjwa ya mara kwa mara haya, mwili unakuwa na afya nzuri. Hizo ni faida ambazo Hata kihisia inasaidia kwa sababu tunasema unapokuwa unafanya mazoezi una activate mwili, mwili unakuwa fit.
kihisia pia inahusika.
Zote hizo ni faida ambazo mtu unazipata ukifanya mazoezi. Ndio.
Sasa
Pamoja na mazoezi kuna hivi vitu vile ambavyo vimekuwa vikihusianishwa mlo pia kuwa mzuri, lakini kupima pia na afya, mwenzangu amegusia hapa.
Tunavyosema Okay, sawa.
wake ni kwa kiasi gani?
Ufanyaji wa mazoezi huwa tunasema, unajua unapokuwa unafanya mazoezi katika hali ya kawaida moyo unavyofanya kazi, kazi ya moyo ni kusukuma damu kwenda sehemu zote za mwili, na mtu anapokuwa anafanya mazoezi tunasema demand huwa inaongezeka, yani ule uhitaji wa oxygen pamoja na glucose unahitajika kwenye misuli ile ili mtu aweze kuendana na yale mazoezi. Sasa ile huwa inapelekea kuna homoni au vichocheo ambavyo vinazalishwa kwenye mwili ambavyo vinapelekea mabadiliko yanatokea kwenye mishipa ya damu pamoja na kwenye moyo. Kwanza kuongeza mapigo ya moyo, lakini pia kuongeza mapigo ya moyo huwa yanapelekea kuongeza na msukumo wa juu wa damu ambao unapelekea ile mahitaji sasa ya oxygen, mahitaji ya glucose kwenye moyo wenyewe yanaongezeka. Kwa hiyo huyu mtu tunashauri kwa nini anatakiwa aende akafanya vipimo. Fanya vipimo kwa sababu mtu anaweza akawa na matatizo lakini hafahamu.
Haya magonjwa sio kuambukiza mengi tunasema ni silent killer, hayana dalili za moja kwa moja. Mtu anaweza akaa hajui, anakwenda kufanya mazoezi, ndio ile unasikia mtu alikuwa anafanya mazoezi, ghafla ameanguka, amepata shinikizo la heart attack, shambulio la moyo, au amepatwa na tatizo la kupumua kutokana na ile hali inayotokea. Ndio.
Sawa sawa. Na hii ya kufanya vipimo hii kwa kweli naweza nikasema kwamba kwa mimi utafiti wangu ambao nimeufanya ama kwa jinsi ambavyo nimeona tu gym za huko mtaani, wewe unakwenda pale unalipia, unaanza kubeba vyuma pale.
Ni nadra kuona utaratibu
Yani kwamba mtu anakupitisha kwanza kwa daktari akupime, aone sasa uko vipi, ili arecommend aina ya mazoezi ambayo utapewa, si ndio? Inatakiwa iwe hivyo.
Ndio.
Lakini sasa wengine hawafanyi. Sasa sijui shida iko wapi, kwamba hawajajua.
Nafikiri kikubwa hapo ni uelewa, lakini pia watu waelimishwe na waweze kufahamu. Unajua tunasema kwamba mazoezi ni mazuri na yanatukinga na magonjwa na yanatuimarisha miili yetu, lakini kabla hujafanya mazoezi ni vizuri ukafahamu hali ya mwili wako. Je, do you know your body? Unafahamu mwili wako katika hali gani? Unapokwenda kufanya vipimo hospitali, unamuona daktari anakufanyia assessment, na unajua watu wengi wanakuwa wanaogopa, wanahisi kwamba unavyoambiwa kufanya vipimo ni kuchomwa sindano, kutolewa damu, kufanya hivi, lakini unapokutana na wataalamu kuna vitu ambavyo wanafanya. Kuna ile kuchukua tu hata histori. Mgonjwa na daktari anapokuwa anazungumza na wewe, anachukua historia yako, anakufanyia ile tunasema physical examination, lakini kuna vipimo ambavyo tunasema ni non invasive. Kwa mfano kama echocardiogram, ile inaangalia ufanisi wa moyo wako unavyofanya kazi. Inakuwa inasaidia kuweza kujua, na pia kutokea hapo mtaalamu atakushauri aina ya mazoezi unatakiwa kuyafanya na jinsi ya kuyafanya. Ile itaepusha wewe na ile hatari ya kuweza kupata tatizo wakati unafanya mazoezi, kumbe ulikuwa una tatizo ambalo wewe haulifahamu.
Sawia.
Haya, na pamoja na hilo, vipi kuhusiana na umri na kuzingatia pia aina ya mazoezi ambayo mtu anapaswa kufanya?
Sawa, nashukuru. Mara nyingi ukijaribu kuangalia haya matatizo yanayoweza yakatokea mtu akifanya mazoezi yanasababishwa na vitu vingi, lakini tafiti nyingi zimeonyesha kwamba mara nyingi matatizo yanatokea kwenye moyo, yani inakuwa ni mara nyingi moyo unakuwa ndio umehusika. Kwa vijana imeonekana kwamba kuna tatizo linaitwa hypertrophic obstructive cardiomyopathy na kuna nyingine tunasema coronary artery anomaly, matatizo kwenye mishipa ile inayopeleka damu kwenye moyo moja kwa moja au kwenye vile kuta za moyo. Sasa kinachotokea ni kwamba unakuta huyu mtu katika hali ya kawaida hana dalili zozote, anaendelea tu na maisha yake ya kawaida. Sasa anapotokea anaanza kufanya mazoezi, tunasema ile misuli, uhitaji wa damu pamoja na oxygen unaongezeka. Je, ule moyo wake uko katika hali ambayo unaweza sasa ku pump damu au kufanya kazi ya ufanisi ule ule ili ule mtu aweze kufanya yale mazoezi vizuri. Sasa inapotokea moyo unashindwa, inaweza kapelekea tatizo hata kwenye umeme wa moyo, moyo ukashindwa kufanya kazi vizuri, ikapelekea huyu mtu akapata shambulio la moyo au akashindwa kufanya nini, kuendelea. Na kuna tafiti ilifanyika iliwahi kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa anafanya mazoezi, ikaonyesha kwamba hawa watu kwa mfano athlete wanaokimbia, kwamba imekuja kuonekana kwamba kule dalili mojawapo ya kwanza inayoonekana ni heart attack, yani kwamba tayari anapata shambulio la moyo, lakini alikuwa hafahamu kwamba tayari alikuwa na vihatarishi au alikuwa na yuko kwenye hatari ya hilo tatizo, lakini kwa sababu hakufanya vipimo, hakufanya utafiti kuweza kugundua. Ndio maana tunahimiza sana kufanya vipimo, vinakusaidia wewe kuweza kujua hali yako na kushauriwa aina ya mazoezi.
Ndio.
Tukija kwa watu wazima wazee sasa zaidi ya miaka 40 na kuendelea, kuna ugonjwa unaitwa atherosclerotic arterial disease ambao cholesterol, unakuta mafuta ni mengi kwenye mishipa ya damu ile, kuna vitu tunaitwa plaque formation zinajikuta kwenye kuta za mishipa ya damu ile. Sasa mtu anavyoenda kufanya mazoezi, kama nilivyoeleza mwanzo, mapigo ya moyo huwa yanafanya nini? Yanaongezeka. Mapigo ya moyo yanavyoongezeka, pia na pressure inaongezeka. Sasa ili huyu mtu hawezi kufanya mazoezi, mwili uweze kupata ile demand iliyoongezeka ili aweze kufanya ile mazoezi, huwa kuna kitu kinaitwa vasoconstriction. Mishipa ya damu ile inakuwa kama ina constrict kidogo ili kuweza kufanya damu iende kwa nguvu zaidi. Sasa ile inaweza kapelekea kama huyu mtu ana cholesterol nyingi na alikuwa hajapima, hajui, ile inazuia sasa ile damu kuweza kupita vizuri, ambayo ile inaweza kapelekea hata tunasema shida kwenye moyo, ischemic heart disease. Inaweza ikatokea kwamba sehemu ya moyo haipati damu vizuri, haipati damu vizuri, inaweza ikashindwa kufanya kazi vizuri na ikasababisha na moyo ukasimama.
Sasa taka kuuliza hapo kuhusu umegusia haya makundi tofauti tofauti, lakini umezungumza zaidi kuhusu moyo na ukagusia kwamba hata watu wanaokimbia Inaweza ikasababisha hiyo changamoto. Hasa nikiangalia sasa hivi kwa mfano kuna wimbi kubwa sana la marathon. Watu wanafanya marathon, ni jambo zuri kwa ajili ya kusaidia jamii na vitu kama hivyo. Lakini ukienda pia kwenye hizi marathon unakuta pia na hayo pia unayozungumza kama hayapewi uzito kwa kiasi hicho. Maanake ni kwamba kwa tafsiri ni kwamba hata wale ambao wanakimbia kwenye hizi mbio na wenyewe pia wanabidi wacheki kwanza afya kabla ya kufanya hivyo, sio?
Ndio. Yaani tunachoshauri ni kwamba mazoezi ni afya na tunahimiza sana kufanya mazoezi kwa sababu kufanya mazoezi kuna tukinga na magonjwa mengi. Lakini kabla hujaanza kufanya mazoezi unaifahamu afya yako, kwa sababu kufahamu afya yako kuna kufanya wewe pia uweze kujua sasa. Kuna matatizo mengine ambayo unakutana nayo, unaweza ukaambiwa hapa unaweza ukafanya mazoezi kwa kiwango fulani. Kuna matatizo mengine unaweza kukutana nayo ukaambiwa hapa hauruhusiwi kabisa kufanya mazoezi mpaka upate matibabu ndio ufanye mazoezi. Lakini watu wengi wanaingia kuna kufanya mazoezi moja kwa moja kabla ya kuchukua afya zao, kwa sababu tunasema haya madhara mara nyingi hayana dalili za moja kwa moja. Unaweza ukajikuta sisi tulioko hapa tuna hilo tatizo, lakini tumefanya vipimo kuweza kugundua kwamba afya yetu iko vipi kabla hujaanza kufanya yale mazoezi.
Kumbe unaweza ukawa na afya ambayo sio imara, badala ya kwenye mfano kukimbia sasa kilomita 5 zikusaidie, zinaweza zikaongeza athari katika afya yako.
Unaweza Ni kweli kabisa, ni kweli.
Ni vipimo gani hasa ambavyo mnashauri vifanyike? Lakini kabla ya kuzungumzia hilo, tuungane na mwenzetu David wa Karungi ambaye yuko katika moja ya eneo ambao wanafanya mazoezi ili tuweze kuzungumza pia na wale wahusika hasa katika eneo hilo. Habari za hapo ulipo David? David, kama unanipata, habari?
Habari ni njema sana Hilda, habari za hapo studio pamoja na Good Luck na Dr. hapo.
Salama kabisa.
Salama kabisa David.
Tulidhani umeshaanza mazoezi.
Mazoezi nimekuta wenzangu wameshaanza, lakini mimi ratiba yangu mara nyingi huwa ni jioni kwa sababu ya shughuli za asubuhi asubuhi hizi. Lakini hapa tupo external jijini Dar es Salaam na ndani ya jengo kabisa floor kama ya 4 hivi, ni ndani ya jengo la Endless Gym, na huku kuna mazoezi yanaendelea. Hapa taratibu nimekuta wakicheza mziki, lakini kwa sasa hivi wanamalizia mazoezi yao, wanaendelea taratibu taratibu. Unaweza ukaona namna ambavyo mazoezi yanaendelea hapa, unaweza ukaona mazoezi yanavyoendelea taratibu. Ni Teacher Ima huyo anaendelea kuwapa ABCD 2 3, anawaongoza katika kufanya mazoezi. Ni wakina mama kwa wakina baba hapa wanafanya mazoezi taratibu, lakini sasa tupate fursa ya kuzungumza na trainer hapa aweze kutuonesha. Lakini haya mazoezi bila shaka ni ya kukata tumbo, kwa sababu na mimi nimekuwa sehemu ya wanaofanya mazoezi haya. Ni ya kukata tumbo, na ni tumbo la juu, la chini na la pembeni ndio linakatwa hapa. Trainer Ima tuzungumze naye hapa aweze kusaidia kutuelewesha kidogo. Trainer Ima, habari za wakati huu kwa mara nyingine. Jamani, kwema? Ndio, Trainer Ima, kwanza hongera na mazoezi.
Asante sana, hongera na wewe.
Asante sana. Hapa unafanya ni mazoezi ya aina gani hapa yanaendelea?
Haya ni mazoezi ya tumbo kwa ajili ya kupunguza tumbo. Ndio tunafanya mazoezi ya tumbo, watu wapungue matumbo.
Ulianza na mazoezi gani kabla ya haya?
Tulianza na aerobic kucheza, baadaye tukamaliza aerobic tukaanza mazoezi ya tumbo.
Ndio. Na utuambie sasa Trainer Ima, mnapokuwa mnaanza mazoezi kunakuwa kuna utaratibu gani hapo awali?
Utaratibu wa hapa wa kuanza mazoezi, tunaanza na warm up. Tukimaliza warm up tunafanya mazoezi ya viungo. Tukimaliza mazoezi ya viungo tunaanza aerobic yenyewe. Tukimaliza aerobic yenyewe, kinachofuatiwa ni mazoezi kama ya tumbo au cardio. Tunapiga cardio kwa wingi, piga aerobic kwa wingi, piga mazoezi ya tumbo kwa wingi. Watu wanamaliza, wanaenda kwenye makazi, wengine majumbani, siku nyingine tena wanakuja.
Na swala la kufanya mazoezi, kupima afya kabla ya kufanya mazoezi lipo kwa kiwango gani au mnasisitizana kwa kiwango gani?
Asante sana, swali zuri. Kwa swala la kupima afya tunalizingatia kwa upande wa afya.
Mnalizingatia vipi?
Tunazingatia kwa maana ya kwamba mwana mazoezi lazima acheki afya yake. Huwezi ukafanyisha watu mazoezi hujui afya zao.
Kwa hiyo mnafanyaje?
Waga tunapima, tunapata muda wa kwenda kupima.
Tukishajuana basi
Daktari anakuja hapa au mnaenda hospitalini?
Tunamwita daktari.
Na anapima nini?
Ukimwi na magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya moyo tunapima.
Na inapotokea sasa mtu anakuwa yupo katika hali ya dharura, labda kutokana na vipimo vya daktari vinamuonesha na hali fulani, mazoezi yake mnayawekaje?
Asante sana.
Labda ana tatizo la moyo.
Tatizo la moyo, wana mazoezi yao ya utaratibu, mazoezi kama ya tiba, sio mazoezi kama ya wengine wanavyofanya, mazoezi kama tiba. Sijui unanielewa nikisema tiba?
Hapo ndo nieleweshe.
Sasa mazoezi ya kumsaidia mtu ili afya yake iendelee kuimarika. Kwa mfano, watu walio paralyze au stroke, akija gym lazima aseme mimi tatizo langu hili na hili, anakuonyesha na vyeti. Ukishajua tatizo lake unampa mazoezi ya tiba, sio mazoezi kama ya wengine.
Asante Ticha Ima, na nipate fursa walau ya kuzungumza na wanaofanya mazoezi hapa, Hilda pamoja na Good Luck na daktari. Nadhani tunaona mazoezi yanavyoendelea hapa. Nizungumze na anti yangu hapa. Anti, habari ya wakati huu?
Salama.
Hongera sana.
Asante.
Naona jasho linatoka kweli kweli.
Mazoezi toka saa 12:30.
Hongera sana.
Asante.
Hamasa ya kufanya mazoezi inatoka wapi jamani?
Si unaona afya, ukitembea pumzi upati, ukiamka miguu inauma. Kwa hiyo ushauri tunaopewa tufanye mazoezi.
Asante sana. Wewe umewahi kuwa na utaratibu wa kupima kabla ya kufanya mazoezi?
Nimewahi. Nimewahi ndio.
Ilikuwaje ukafahamu hilo ama ulielekezwa?
Kwa inaniuma. Nikiamka asubuhi miguu inaniuma nachechemea. Nikapima sina ugonjwa wowote na wala sina pressure. Wakasema mwili unazidi, ila ninavyoelekea nitapata pressure na magonjwa ambayo hayaambukizi kama kisukari. Kwa hiyo ndo nikaamua nije kufanya mazoezi. Yaani daktari ameniambia kabisa fanya mazoezi. Na uzito wangu ulikuwa mkubwa 140.
Na sasa hivi una muda gani ukiwa unafanya mazoezi?
100. Huu mwezi wa 3.
Umepunguza kilo 40?
Ndio. Na huyu tunagombana na teacher nini na nuna. Wanani inspire kufanya. Sasa hivi naweza hata kunyanyuka hivi nilikuwa siwezi kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Judith.
Unaambia nini sasa wengine ambao wao wanaona mazoezi sasa sio poa?
Mazoezi, yani mazoezi ni afya. Unatoa sumu, yani usoni mimi nilikuwa na kama rangi mbili. Unajiona na situmii cream yani, lakini kwanza mazoezi hadi uso umetakata, mwili unang'aa kabisa.
Umerudi kwa daktari wako?
Bado sijarudi.
Okay, kwa hiyo hali iko salama.
Hali iko salama.
Asante sana Judith.
Haya.
Asante. Umemsikia huyo ambaye yeye sio kwamba alikuwa akifanya mazoezi ndio labda akajisi vibaya akaenda kwa daktari. Yeye daktari ndio alimwambia aje mazoezini. Tupate kuzungumza na anti yetu mwingine hapa. Habari za wakati huu?
Poa sana kaka, habari za kazi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Upendo Manase.
Ndio, Upendo, wewe katika kufanya kwako mazoezi haya huwa umewahi kumwona daktari pengine angalie hali yako ya kiafya na pengine akushauri unapaswa kufanya mazoezi aina gani?
Kwanza kabisa kabla ya kuanza mazoezi nilikuwa napata shida ya changamoto ya joints za miguu, kwa sababu kadri uzito unavyozidi na kimo changu kidogo kilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo unaikuta sometimes unapata changamoto ya kutembea, huwezi kutembea umbali mrefu, lakini pia unakuta kuna vitu huwezi, stamina za miguu unakuwa hauna, kidogo tu kisukuma unaanguka. Kwa hiyo nilipoenda kwa daktari akaniambia uzito wangu haulingani na kimo changu, kwa hiyo natakiwa kupunguza kilo. Kwa hiyo baada ya kuanza mazoezi nina kama mwezi hivi na naona kabisa kuna mabadiliko, kwa sababu hapo kija mazoezi kila baada ya wiki kuna sehemu ya kupima uzani pale. Kwa hiyo unapima uzani unaona kwamba una lose ama bado uko pale pale. Kwa hiyo mazoezi kwetu sisi si tu kwa sababu ya kupunguza mwili, lakini pia kuwa flexible, lakini pia kuwa na afya, lakini kitu kingine kuwa na stamina, kwa maana ya kuweza kuhimili magonjwa madogo madogo, kwa sababu kusema kweli ukiwa una mwili mkubwa magonjwa nyemelezi yanakuwa mengi sana.
Umewahi kupata tatizo ukiwa unafanya mazoezi?
Matatizo ni madogo madogo, kwa mfano misuli, muscles sometimes huwa zinakaza, lakini tunashukuru kwa sababu tuna walimu ambao wako very professional, kwa hiyo wanajua wanachokifanya. Kwa mfano hata leo asubuhi wakati nimekuja, kuna wakati kama mwanafunzi na ukiwa ni beginner kama mimi, Unakuwa na changamoto ya kujua ni aina gani ya mazoezi uanze nayo kwa ajili ya ku warm up mwili, lakini pia ni aina gani ya mazoezi unatakiwa kufanya kwa ajili sasa ya ku lose weight, na kuna baada ya pale unatakiwa pia kunyoosha. So unapokuwa unaanza mazoezi bila kufanya hizo warm up exercises, sometimes muscles huwa zinakaza, sometimes unaweza ukajikuta unapata maumivu ya mgongo. Kwa hiyo mara nyingi hizo zikitokea, lakini tunashukuru walimu huwa wanatusaidia kwa maana ya kutunyoosha, lakini pia kutuambia aina gani ya mazoezi unafaa kufanyia warm up mwanzoni.
Asante, mazoezi mema.
Asante sana.
Shukrani sana. Nadhani nimalize na ndugu yangu hapa, brother hapa. Brother, mambo ni yani?
Bana fresh na kwaje?
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Hongera na mazoezi.
Ah, shukrani.
Wewe una muda gani unafanya mazoezi?
Ah, nafanya mazoezi kwa muda mrefu sana.
Umewahi kukutana na changamoto ya kiafya wakati unafanya mazoezi?
Kwa kipindi nafanya mazoezi hapana. Mara nyingi inakuwaga nipo mbali sana na magonjwa haya ya mlipuko haya, kwa sababu nafanya mazoezi mara kwa mara. Lakini during the session hizi za mazoezi sijawahi kukutana na changamoto yoyote ya kiafya.
Ndio, na kwa upande wa kufanya mazoezi umewahi kumuona daktari pengine akakupima ukafahamu hali yako ya kiafya kwa ujumla na ni mazoezi gani unapaswa kufanya ili kuendana na hali ya kiafya ulionayo?
Ya, mara nyingi huwaga nafanya check-ups hata hizi gym ambazo huwaga napenda kufanya mimi mazoezi. Napenda kufanya gym ambazo zinakuwaga zina matrainer ili nisijizidishe kutokana na uwezo wangu au nisifanye chini ya uwezo wangu. Kwa hiyo mara nyingi napendeleaga niende gym ambayo nitakutana na trainer ambaye atakuwa ananielekeza nini cha kufanya kipindi nipo ndani ya gym.
Tukumbushe jina lako ndugu.
Jina langu ni Amadi Mkumba.
Shukran sana Mkumba. Naam, bila shaka umeweza kufahamu kwa undani kabisa namna ambavyo wanafanya mazoezi hapa Endless Gym na utamaduni ambao tunaona unazidi kusambaa katika maeneo yao. Wao wametueleza namna wanavyokuwa wanafanya mazoezi, lakini wanavyozingatia afya zao na namna pengine wanavyofika kwa daktari. Wapo ambao wamekuja hapa baada ya kushauriwa na daktari, lakini wapo ambao wao huwa wanaenda kumuona daktari. Tungeweza kuongea na wote, lakini kwa sababu ya muda tukuhamasishe na wewe uliyeko nyumbani, ukipata fursa fanya mazoezi. Basi ukikosa kabisa, tukutane Hello Weekend pale kwenye Linda Afya tufanye mazoezi. Kutoka Endless Gym, mimi sina la ziada, naitwa David Wakarungi.
Naam, David, shukran sana kwa hayo ambayo umetujuza na kionyesha pia wengi ambao wanafanya mazoezi wanaifahamu afya yao na wanaendelea vyema. Daktari, pengine utugusie ni vipimo gani hasa ambavyo mnashauri mtu kufanya kabla ya kuanza mazoezi?
Sawa, vipimo ambavyo tunashauri watu wapime vipo na ni kutokana na ile hali niliyoeleza ya magonjwa yenyewe. Kuna vipimo ambavyo ni vya damu na kuna vipimo ambavyo tunasema vipimo vya imaging. Vipimo vya damu tunashauri mtu apime cholesterol, uweze kufahamu kiwango chako cha cholesterol, lakini kupima sukari, kuweza kufahamu kipimo chako cha sukari chako kwenye damu. Lakini pia tunashauri pia kupima vipimo hivi vya imaging, mfano kama x-ray kuangalia bone density. Tumeona hapa watu wanabeba uzito, vitu vyenye uzito kutokana na umri. Unakuta mtu bone density, yani ile strength ya mifupa yake haiko vizuri. Unashangaa mtu anabeba.
Kwa hutakiwi tu kubeba hivi bila kufahamu.
Yes, unaweza yeah, unavunjika mfupa kutokana na uzito wa mifupa yako yenyewe haiko vizuri. Lakini utakapofanya kipimo kitaonyesha, utajua. Umeona eh? Kingine pia tunashauri kufanya vipimo vya
Uta mtu kama mimi hapa amebeba chuma kubwa.
yes. Yeah. Yani vizuri ukafahamu kwa sababu fulani kabeba
Kwa sababu tu fulani kabeba.
Inabidi uanze kidogo kidogo.
na wewe unataka kubeba kidogo kidogo. Yeah.
Ndio daktari.
Yeah. Lakini pia kipimo kingine tunashauri kipimo cha echocardiography.
Yeah.
Hii ni ultrasound ya moyo. Hii inakuwa inaangalia ufanisi wa moyo unaofanya kazi, misuli ile ya moyo inayofanya kazi, lakini pia na vile vyumba vinaweza kutanuka inavyotakiwa na kutoa kile kiwango cha damu kinachotakiwa kwa wakati, ili sasa kuona kama huyu mtu anaweza kwenda kufanya mazoezi kwa kukimbia au kubeba vyuma, mazoezi yoyote yale mtu anataka kufanya ni vizuri akifanya hicho. Lakini kuna kipimo kingine kinaitwa ECG, electrocardiogram. Hiki kinaangalia umeme una moyo, kwa sababu tunasema umeme wa moyo ndio unaosaidia moyo uweze kufanya ile contraction, yani kufanya kazi. Sasa ukifanya ile, kuna watu wengine unaweza kuwa na shida kwenye umeme wa moyo. Umenielewa eh? Lakini ukifanya kile kipimo cha ECG kitatuonyesha kwamba huyu mtu anaweza kwenda kufanya hicho anachotaka kukifanya. Umeona eh? Kwa hiyo tunashauri vipimo hivyo ni muhimu. Sasa utakavyoonwa na mtaalamu wa afya, kwanza kabla hajakufanyia hivi vipimo lazima anachukua historia yako. Kuna magonjwa mengine nisema ya moyo na tunasema ni genetic, kwamba yanarun kwenye familia. Kwa kuchukua tu history, kwa kuzungumza nayo naweza nikajua kwamba pengine kuna historia ya mtu ambaye alishawahi kufariki ghafla kwenye familia yenu, kuweza kujua kwamba na wewe upo kwenye hatari hiyo. Lakini kwa kufanya examination na kwa kufanya vipimo vinamsaidia yule mtaalamu wa afya kuweza kujua kama kuna vipimo vingine vya zaidi vya kufanya.
Sawa sawa daktari, tumkumbushe mtazamaji wetu namba yetu ya simu 0763809770, 0763809770. Kama una swali lolote kuhusiana na utaratibu wa kufanya mazoezi, lakini kama una jambo lolote la kushirikisha namna ambavyo wewe unazingatia kabla, wakati na baada ya kufanya mazoezi, mambo gani ambayo wewe unayazingatia wakati unafanya mazoezi, unaweza ukatutumia ujumbe wako hapa au ukatupigia kwa WhatsApp video call 0763 809 770. Daktari hapo umesisitiza kuhusu watu kufanya mazoezi kutokana na uwezo wao, na sasa hivi kwa sababu kuna utamaduni wa vijana kufanya wanaita body building, anataka awe na six pack, awe na hizi misuli mikubwa.
Misuli.
Kwa hiyo unakuta ili kuenda na hiyo kasi anachukua mavitu makubwa yale. Wakati mwingine ni athari zipi za kiafya ambazo mtu anayefanya hivyo anaweza kuzipata?
Athari ni nyingi. Moja hapo tulisema ndo kama hiyo kwamba kuvunjika inaweza kwenye kubeba mzigo mkubwa kuliko, na ndio maana hata utakavyokwenda huko kwa wataalamu lazima watakushauri pia kutokana na vipimo vyao, na hata unavyoenda kwa gym au trainer inabidi wakuelekeze kuanza na mzigo mdogo kadiri unavyoweza kutolerate, unaendelea kuongezewa.
Yeah.
Lakini pia nyingine ni hiyo tulisema siku hizi kuna matatizo mengi, ukiangalia kuna magonjwa kama tunasema kiharusi, kuna tatizo la mishipa ya damu pia kutanuka ambayo tunaita aneurysm.
Yeah.
Sasa ikitanuka ile mishipa ni kwamba tunasema zile kuta zinakuwa hazina ile ubora wake wa mwanzo. Sasa huyu mtu anavyoenda kuinua hii mizigo na hajafanya hivi vipimo apanuke, inaweza kapelekea ile mishipa ikatanuka, ikapasuka, au inaweza ikapelekea akapata hiyo tunasema hiyo kiharusi kama imetokea kwenye ubongo au hata kwenye moyo wenyewe, ile mshipa hiyo tunaita aneurysm unaweza ukachanika, mtu akapata kifo cha ghafla. Lakini kama amefanya vipimo na akagundulika na tatizo, anatibiwa au anaweza akapewa ushauri pia kwamba kwa wewe kama ni kijana usione kwa sababu ni kijana unaona afya yako iko vizuri. Hapana, kuna matatizo mengine unaweza ukawa uko nayo lakini hayana zile dalili za moja kwa moja kuweza kujua kwamba mimi nina shida au sina shida.
Okay.
Ukifanya kipimo unafahamu. Kwa hiyo it's better, ni vizuri sana kuweza kufahamu wewe kama wewe unafahamu afya ya moyo, ya mwili wako, sio tu moyo, kwa sababu kuna matatizo pia ya vifua, lakini unapofanya vipimo unagundulika na unapata ushauri ambao ni sahihi.
Sasa changamoto nyingine iliyopo ni kwamba kuna wengine wanafanya mazoezi makali alafu hawali vizuri.
Au wanafanya mazoezi makali, lakini aina ya vyakula ambavyo wanakula ni kama wanapunguza na kurudisha pale pale.
Ni kweli.
Mtu kama huyu katika hatari ya kupata matatizo gani?
Kwanza tunashauri ukiangalia hata tunavyokuwa tunashauri jinsi ya kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, utasikia tunasema fanya mazoezi, badili mtindo wa maisha. Kubadili mtindo wa maisha inahusisha tunasema mlo, jitahidi kuangalia kula mlo ambao tunasema ni mlo kamili, balanced diet, ni ule ambao una vile virutubisho vyote, lakini pia kufanya mazoezi. Sasa unapokuwa unafanya mazoezi, kumbuka pale una burn calories, unahitaji glucose, unahitaji oxygen kwa ajili ya misuli ili iweze kufanya kazi. Sasa ni lazima mtu kula mlo kamili iweze kusaidia, kwa sababu tofauti na hapo mtu anakuwa huli mlo alafu unafanya mazoezi, badala ya kujenga mwili utajikuta unaubomoa mwili zaidi, kwa sababu hauli chakula kilicho bora alafu unafanya mazoezi. Kwa sababu yale mazoezi huwezi kuyafanya, inahitaji oxygen, inahitaji glucose.
Sawa.
Hiyo unaipata kwa kula mlo ambao ni kamili.
Na ni mambo gani ya kuzingatia wakati wa kufanya mazoezi? Pengine wakati wa kufanya mazoezi wengine anakuwa anafanya mazoezi, anakuwa anafanya kidogo, anakunywa maji. Yaani kuna zile tabia ambazo mtu anakuwa nazo wakati anafanya mazoezi. Ni mambo gani muhimu ambayo hayatakiwi na yapi ambayo yanatakiwa kuzingatiwa?
Kwanza tunachoshauri kwenye kufanya mazoezi inategemea na mazoezi. Yapo mazoezi mbalimbali na ni kitu gani mtu anataka ku achieve, kufanikiwa. Lakini tunachosema ni kwamba kwenye kufanya mazoezi lazima kuna zile day off exercise. Lazima kwanza ujipe siku za mapumziko baada ya kufanya mazoezi yale. Lakini pili tunasema kwa kawaida tunashauri mtu ili uweze kufanya mazoezi yenye matokeo mazuri angalau kuanzia dakika 30 na mpaka dakika 45 kwa siku, na angalau mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki. Huu ni muda ambao wa kufanya mazoezi. Sio tu kwamba mtu anafanya mazoezi, anakwenda kila siku kufanya mazoezi, kufanya mazoezi, hapana. Mazoezi lazima kuwa na muda wa kupumzika, lakini pia na ule muda ambao uko recommended kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Sawa, kuna ujumbe wa mtazamaji wetu hapa anaitwa James yuko Tunduma, anasema habari za hapo studio, good luck na Hilda. Mimi nataka kumuuliza daktari, nina shida ya mgongo kuniuma mara kwa mara, hasa Nikikaa kwenye kiti. Je, ananishauri nini? Na kwa kweli hii changamoto ni changamoto kwa wengi. Mimi mwenyewe nikiri tu, na wakati mgongo unanipa shida. Hebu tushauri, mimi pamoja na James wa Tunduma.
Labda nikuulize swali moja. Wewe unafanya mazoezi?
Kwa kweli nikiri, mazoezi ninafanya kidogo sana.
Mara ya mwisho umefanya mazoezi?
Mara mwisho nimefanya jana, lakini mazoezi ni yale mepesi kama kufanya push ups kidogo na vitu kama hivyo. Kabla ya kwenda kuoga unafanya mazoezi kidogo, unatoka jasho, ndio vitu kama hivyo.
Kweli. Tatizo la mgongo linasababishwa na vitu vingi na inategemea na umri pia. Kuna magonjwa ambayo yanaweza yakatokea kwenye ubongo. Mengine tunasema degenerative disease kutokana na umri, lakini mengine tunasema ni misuli kutokana na kazi tunazofanya. Unakuta mtu anafanya kazi anakaa kwa muda mrefu, stretch ile au anasimama kwa muda mrefu, inasababisha misuli inakakamaa.
Na nafikiri mimi ndio naingia huko.
Kwa hiyo tunashauri sasa, hata kama unafanya kazi ambayo unakaa kwa muda mrefu, angalau simama kidogo, stretch mwili kidogo kwa ajili ya kusaidia ile misuli kama imekakamaa inakaa sawa. Lakini pia nakwenda hospitali sasa kufanya vipimo. Unaweza kufanya x-ray au kufanya vipimo vingine kuangalia ni kitu gani ambacho kinatokea exactly kwenye mgongo.
Kwa ndo mazingira kama hayo unafanya kwenye kazi ya kukaa kama sisi hapa, ukitoka hapo pia unakwenda kwenye gari unakaa, unarudi nyumbani unakaa.
Unakaa, ukifika nyumbani unakaa, baadaye unalala. Tunashauri umekaa angalau nusu saa, simama, stretch kidogo kusaidia misuli ile inakuwa ina relax. Yes.
Na namna gani pia ya kufanya ya kutreat mgongo kwenye mazoezi yale, kwa sababu kuna wengine unakuta akifika nyumbani labda anaangalia sehemu ambayo imenyooka hivi kwenye sakafu, analala kwa dakika kadhaa pale.
Unajua kwenye mazoezi kuna hii tunaita physiotherapy, mazoezi tiba. Yale ni mazoezi ambayo anapatiwa mtu kutokana na baada ya kuona kwamba ata benefit, yani atafaidika kupitia hayo. Na huwa ni baada ya kufanyiwa vipimo, mtaalamu wa physiotherapia akishamuona vile vipimo vya daktari ndio vinamuonyesha kwamba aweze kujua kwamba huyu tatizo lake la mgongo ni kwa sababu ya misuli imekakamaa, anatakiwa afanyiwe vitu vya namna hii. Huyu ni misuli au ni mifupa yenyewe ina shida ambayo anahitaji matibabu kabisa ya dawa au kama ni operation. Lakini baada ya kufanyiwa operation pia atarudishwa kuja kufanyiwa hiyo physiotherapy, yani mazoezi tiba. Kwa hiyo tunasema ni kwamba kikubwa tu ni kwamba ni kwenda hospitali unapokuwa unapata matatizo ya namna hiyo, kupewa ushauri, na kama huyu mtu atahitaji kufanyiwa hayo mazoezi tiba, anafanyiwa mazoezi tiba. Kwa hiyo mazoezi, kumbe kuna mazoezi ya kawaida ya kila siku na kuna haya tunasema mazoezi tiba ambayo yanatolewa kitaalamu na wataalamu wa mazoezi.
Sasa mtazamaji wetu mwingine anaitwa Juma wa Arusha anasema, daktari, naomba kuuliza, mimi ni kijana wa miaka 28 lakini nina tatizo la kutetemeka mikono na kuishiwa nguvu mikononi hata kama nimebeba kitu sio kizito. Bibi yangu pia yuko hivyo. Je, naweza kuwa na tatizo gani au nipime magonjwa gani? Auliza hivyo.
Nafikiri ni mshauri aende hospitali akaone na wataalamu, fanyiwe vipimo, kwa sababu sababu ziko nyingi. Kunaweza kuwa baada ya kupima utagundua tatizo liko kwenye mishipa ya fahamu au tatizo liko kwenye damu peke yake, lakini fanya vipimo unapata majibu sahihi na atapata matibabu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ushauri zaidi ni mshauri huyo ni vizuri akaenda hospitali, vipimo.
Akapate vipimo. Sasa kabla tujamaliza nikukumbushe namba yetu 0763 809 770. Unaweza ukatupigia hapa WhatsApp video call, lakini nimalizie kusoma ujumbe wako hapa. Naitwa Rehema, natoka Njombe, ambao nimuulize daktari, mimi napata maumivu katikati ya mgongo kwa muda. Ndio yale yale tutoka kuzungumza hapa kuhusiana na changamoto za mgongo.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri pia Rehema ukaenda kupata vipimo ili sasa kama ni tiba ya mazoezi ama hiyo wanaita physiotherapy,
Mazoezi tiba.
watakuambia wataalam namna ya kuyafanya ili mgongo wako uweze kukaa vizuri. Ni changamoto ambayo kwa kweli inakumba watu wengi, kwa sababu sasa hivi nature ya kazi zetu, hasa watu ambao tunaishi katika maeneo ya mijini, ni kazi ambazo mara nyingi zinakufanya ukae.
Na kutokana pia na tunasema ule mtindo wa maisha sasa umebadilika, watu hawafanyi mazoezi, ulaji sio ule ulaji ambao tunasema ni ulaji ulio sahihi. Kwa hiyo unatuweka pia kwenye hatari ya kupata haya magonjwa sio ya kuambukiza ambao hayana dalili za moja kwa moja mwanzoni wakati yanaanza. Sasa unakuta mtu usipofahamu afya yako, unakwenda kufanya mazoezi, unajiweka kwenye hatari ya kupata shida kubwa zaidi ya kiafya.
Sawia. Sawa sawa. Naam, mambo ni mengi lakini muda nao pia hautoshi.
Lakini kabla ya kumalizia sasa, aliibua hivi karibuni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi kwamba kuna tatizo hilo kubwa la watu kufanya mazoezi bila kufanya vipimo. Na hiyo kama ikawaamsha watu sasa kuzingatia jambo hili kabla ya kuanza mazoezi. Kwa hiyo mjadala huu bila shaka pia umekuwa na manufaa na tumeona pia wengine pia wanavyofanya. Lakini kabla tujamaliza, kuna huyo anasema habari hapo studio, mimi naona operation tatu, mimi nina operation tatu na huwa napata maumivu ya mgongo, natamani kufanya mazoezi, ni mazoezi gani yananifaa? Dora Mwakyusa yuko Morogoro, ana operation tatu, huwa anapata maumivu ya mgongo, anatamani kufanya mazoezi, ni mazoezi gani yanamfaa? Daktari ulitoa ushauri kwamba mtu wa namna hii aende akapate akafanye vipimo ili apate mazoezi tiba.
Hayo ni mazoezi tiba. Mazoezi tiba, ndio.
Lakini tatizo la mgongo linaonekana ni tatizo kubwa.
Ni kweli.
Pengine labda tuambie vitu ambavyo vinaweza vikawa ni viashiria ama vitu vinasababisha watu kuwa na shida ya mgongo kwa
Sababisha.
Yeah.
ujumla wake.
Kwa ujumla wake, unajua ukiangalia mgongo kama mgongo ule kuna mifupa na kuna misuli ile. Tatizo linaweza kaa kwenye misuli kukakamaa kutokana na mazingira yetu. Sasa ndo nikasema mfano mtu anakaa sana kwa muda mrefu, au madereva wanakaa kwenye gari kwa muda mrefu, au hata watu wanafanya kazi ofisini wanakaa kwa muda mrefu, au kusimama kwa muda mrefu. Ile inaweza kapelekea misuli kukakamaa, ile spasm ambayo inapelekea mtu anakuwa anapata maumivu ya mgongo. Hayo kufanya mazoezi, physiotherapy inatibu, mtu anakuwa sawa. Lakini pia inaweza kaa ni magonjwa mengine kama matatizo kwenye misuli au kwenye mifupa kabisa, ile pingili zinasagika, au kuna magonjwa mengine ambayo yanadhuru mifupa moja kwa moja. Na ukifanya vipimo hivi za x-ray au CT scan, MRI, inaonyesha wazi kwamba tatizo ni nini na tiba yake. Je, ni tiba za dawa, ni tiba za mazoezi tiba, au itahitaji operation kuweza kufix hilo tatizo? Ndio. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni muhimu sana kufanya vipimo na pia watu kuzingatia hiyo tulivyoshauri sasa, kwamba kama mtu unajua kazi zako ni za kukaa kwa muda mrefu au ni za kusimama kwa muda mrefu, at least upate muda wa kuweza ku stretch kwa ajili ya kupunguza hizo spasm za muscles zinaweza zikatokea.
Sio kukaa muda wote.
Sio kukaa muda wote.
Sawa, kuna swali hapa. Swali hapo lauliza hai daktari, muda gani mzuri kufanya mazoezi? Maji ya moto au vuguvugu yanasaidia nini? Je, ukifanya tendo la ndoa ruksa kufanya mazoezi asubuhi? Tujibu hili la ni muda gani mzuri wa kufanya mazoezi?
Cha kwanza tunachoshauri ni kwamba mazoezi ni kitu ambacho kila mtu anashauriwa kufanya. Lakini kusema muda, kikubwa kwanza unatakiwa uangalie na convenience, yani kutokana na ratiba zako wewe ni muda gani ambao unakuwa ni mzuri, kwa sababu tumeshauri kwamba unafanya mazoezi angalau dakika 30. Sasa lazima kwenye ratiba zako uweze kuona unaweza kuzifix vipi, kwamba je, hizo dakika 30 unazipata asubuhi au utazipata jioni au mchana. Lakini ule muda ambao kutokana na ratiba zako ambazo unaweza kufix vizuri ukaweza kufanya, ni vizuri nashauri kufanya mazoezi. Na hiyo ya kwamba baada ya kufanya tendo la ndoa kufanya mazoezi as long as kwamba tayari wewe unafahamu afya yako, umefanya vipimo, unaruhusiwa kufanya mazoezi.
Sawia. Sasa kuna mtu ananipigia hapa video call. Piga kwenye namba ile ya studio 0763 809 770, na sio kwenye namba yangu. Hapa nitashinda kupokea. Sawa sawa. Sawa, wakati tunamalizia tutamani tupokee simu mbili tatu, lakini muda nao pia umetutupa mkono. Nataka niulize muda ule daktari, kwa ujumla sasa unawaambia nini watazamaji wetu kuhusiana na kufanya mazoezi, umuhimu wake, lakini mambo yale ya msingi ya kuzingatia kwenye mazoezi?
Kubwa kabisa ambalo nashauri watu ni kwamba mazoezi ni afya, na tunahimiza sana kila mtu kufanya mazoezi. Haijalishi ni kijana mdogo, ni mzee, mazoezi yanatulinda na yanatuepusha na vitu vingi kama nilivyosema pale mwanzo, kusaidia kucontrol uzito. Tumeona hapa kwenye gym watu wanafanya mazoezi yamepunguza kutoka 140 mpaka 100, lakini pia kubalance kiwango cha sukari kwenye damu, yote hiyo ni kufanya mazoezi, lakini pia kuweka mwili kuwa fiti na ile emotional well-being. Kwa hiyo ufanyaji wa mazoezi ni muhimu sana na tunahimiza watu kufanya mazoezi kwa sababu yanatukinga, lakini pia watu wasisahau kwenda kupima afya zao na kuweza kufahamu afya zao zipoje. Ni vizuri ukafahamu afya yako kabla hujaanza kufanya mazoezi na kuepusha na madhara ambayo unaweza ukayapata wakati unafanya mazoezi ambayo yangeepukika kama ungefanya Mazoezi.
Sawa.
Na ukiangalia hivi vipimo kama tulivyosema ambavyo mtu anashauriwa kupima vinapatikana hospitalini. Ukiangalia kama hivyo vipimo vya kuangalia cholesterol, kupima ultrasound, echo, vyote vinafanyika hata katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete, hivyo vipimo vinafanyika na watu wanapata matibabu na ushauri. Na hata juzi ukiangalia tarehe 13 kulikuwa kuna marathon ambayo ilifanyika CRDB ambao tulishirikiana nao pia, watu wanafanya mazoezi, watu wanafanya vipimo, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo nashauri watu wafanye mazoezi, lakini fahamu kwanza afya yako, kufanya vipimo ndio ufanye mazoezi.
Sawa.
Asante sana daktari, tunakushukuru kwa ufafanuzi huu ambao umetupa na mengi pia ambayo umetueleza.
Nashukuru.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Tulikuwa na Dr. Eli Mukozi Maleko ambaye ni daktari kutoka taasisi ya moyo ya JKCI tukizungumza zaidi kuhusiana na umuhimu wa kufanya vipimo vya afya kabla ya kuanza mazoezi. Tutarejea kuendelea nawe.